Kwa madam. Ndio yeye anapanda juu. Na kajuaje kwanza kama tupo huku? Ndio maana nikakwambia utumie akili nyingi sana, ni huyu mtu ni hatari. Basi poa poa. Kodi zetu zile zile.
Huyu ni wa kumaliza, hamna kubakiza ushahidi wa aina yoyote. Yaani anafia huku huku juu. Yaani na
Katrina! Katrina! Wewe Katrina! He, wewe Katrina jamani. Za siku. Ha, umependeza. He, shoga yangu uko wapi? Mama yako hana raha kabisa Katrina. Anakutafuta. Twende basi nyumbani.
Christina, naomba unisikilize. Kwa sasa sina kabisa mpango wa kuonana na mama. Sijui unanielewa? Alafu na chingine mimi nina maisha yangu. Kwani unanionaje? Hebu niangalie kwanza. Katrina sio yule wa kijijini. Sasa hivi ni wa kisasa, nimefika mjini, maisha mazuri, kwa hiyo sio shida zangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa nitakutafuta nitapomaliza mambo yangu.
Katrina, usifanye hivyo rafiki yangu, sio vizuri. Mama yako anakuhitaji sana sana. Yaani sijui nikwambieje unielewe. Unamkosea unajua. Sana. Au tufanye hivi, chukua namba yangu au mimi nichukue namba yako ili tuwasiliane.
Hilo halina shida. Subiri nikupe simu, unipe namba yako. Alafu mimi nitakutafuta muda wote. Hata usijali.
Hii hapo, nipigie basi na mimi nipate namba yako.
Basi halina shida, umesikia? Nitakutafuta. Kwa sasa hivi niko busy. Sijui unanielewa? Si unanijua au ushanisahau? Eh? Niko busy sana. Nikipata muda nitakutafuta, hata usijali. Ila usije ukamwambia mtu yoyote kama umeonana na mimi. Sijui unanielewa? Sina mengi ya kuongea na wewe. Sijui unanielewa? Kwa heri.
Wewe, we Katrina. Katrina.
Mr. Alexander, yani kwa hapa umenigusa pabaya. Na ninavyosema umenigusa pabaya, umenigusa pabaya. Ninachokitaka kuanzia sasa hivi, mwanangu arudi mikononi mwangu. La sivyo, nakwambia la sivyo, nitamwambia kila kitu Nili.
Usinitishe. Nasema usinitishe, sawa? Mimi kama mimi nasemaje? Nasemaje? Kwako sina cha kupoteza. Yaani kimaanisha kwamba uwepo wako hauna faida, kutokuwepo kwako sina hasara, sawa eh? Eh. Alafu sijui ni mtoto yupi unamzungumzia, wakati ninachokijua ni kwamba wewe ni mgumba, au tunaweza tukasema tenki lisilojaa.
Inatosha. Inatosha Alex. Kwa hiyo ndivyo unavyojidanganya mimi ni mgumba. Ndivyo unavyojua hivyo. Unajua mimi ni mgumba, si ndio? Nitavumilia yote.
Kejeli, matusi. Lakini ninachohitaji mimi ni mwanangu. Unadhani mimi sijui kuwa wewe ndio uliyemteka mtoto wangu? Unadhani kwamba sijui?
Kelele! Nasema kelele! Unaongea nini ndani kwangu? Unafoka ndani kwangu? Alafu na wewe nini? Nini? Chagua moja kati ya haya mawili. Atoke rafiki yako au wewe na yeye wote mtoke.
Unakosea Alex.
Unajikuta mjanja, si ndio hivyo? Yaani nikwambie tu hapo umekimbia na dumu la petroli tena linachuruzika, afu unavuta sigara. Sheila, yaani nakwambiaje, huu moto utakuwakia na wakuzima hakuna. Unajikuta mjanja. Sijawahi kushindwa hata siku moja. Yaani ni lazima utaingia kwenye mikono yangu.
Binti yangu, mbona umekasirika hivyo sasa? Hizo nguo ambazo umeenda kuzinunua ziko wapi?
Yaani baba, yaani hapo dukani kuna mtu nimekutana naye hivi unajua kanikera. Yaani kanikera kanikera kanikera. Yaani hata kufanya shopping kwenye kumenitumbukia nyongo babangu. Hebu washa gari tuondoke. Yaani kaniuzi kama nini? Ah.
Ni nani huyo? Eh? Ni nani mwenye uwezo wa kukukera wewe? Niambie, ni nani? Nakusubiri kwanza.
Baba, achana naye, washa gari tuondoke nyumbani.
Sijapenda.
Nyamaza kulia dadangu. Najua haya yataisha tu. Hizi ni nyakati unapitia na utakuja utasahau mpenzi. Ila kwa haya yanayofanyika humu ndani, najua ni jinsi gani ya kuliendo. Yaani najua ni jinsi gani Mr. Alex nitamdhibiti. Hutotoka humu ndani. Madhali mimi nipo, hutotoka. Nitahakikisha kwa gharama yoyote dada yangu, hutoondoka humu ndani mpaka umpate mwanao Katrina. Kama ni Mr. Alex anahusika, nitajua, na kama ahusiki pia nitajua dada yangu. Nyamaza kulia.
Naumia mimi. Naumia mdogo wangu. Hivi kwa nini nimekosea wapi? Nimekosea nini mimi? Hivi kwa nini mume wako ananichukia kiasi hiki?
Pole dada yangu. Najua kama unaumia. Najua una maumivu kiasi gani ndani ya moyo wako. Ila tafadhali naomba usiseme hivyo. Kwa sababu najua fika Mr. Alex wewe hujamkosea. Hujamkosea chochote. Mr. Alex, usichokifahamu wewe dada Jeni, ni mtu amejaziba sana. Anapenda kujipanikisha kwa vitu vidogo sana. Ila kwa kukutahadharisha tu dada yangu, naomba usiwe karibu na Mr. Alex. Kwa sababu unapokuwa karibu na yeye, maneno yake lazima itakuumiza tu. Tafadhali naomba usiendelee kulia. Amini upo pamoja na mimi.
Neli, hujui huyu mwanaume ni mshenzi, mshenzi, ni mshenzi. Ni lazima tu niwe naye karibu ili kila kitu changu kiwe sawa.
George, kwa sasa inatupasa tuongeze nguvu ya ziada. Yule binti kama ingekuwa sio huyu kiumbani, wasingeweza kumteka. Hii yote ni kwa ajili ya nguvu ya huyo kiumbani. Kwa hiyo yatupasa kuongeza nguvu na kufikiria zaidi ni jinsi gani ya kumkomboa yule binti.
Unamaanisha nini kusema isingewezekana, hali ya kuwa Mr. Soni alitumia kikosi kikubwa sana kumteka yule binti? Alafu unanipa mashaka sana, maana unajua vitu vingi kuliko hata mimi ambaye nimekupa kazi sivifahamu. Okay. Tunafanyaje ili kumwokoa huyu binti aliyotekwa?
Na ni kwa nini Mr. Soni amteke mjomba wake?
Hapana. Aliyemteka Mr. Son sio mjomba wake.
Kivipi? Na unadhani ni nani kama sio mjomba wake? Na ni kwa nini amteke? Unajua kuna vitu vingi hapo vya kuvifikiria kabla hatujakurupuka katika hili.
George, kwa sasa nipe muda na nitakupa majibu kamili. Na huyo kiumbani kwangu sio kitu chochote, ni kinda tu. Hata mkononi mwangu hajai. Yaani simhofii wala simuogopi. Yeye sikalianzisha na ajue kulimaliza.
Okay. Lakini usimchukulie kinda kama unavyosema. Cha kujiuliza ni kwamba Mr. Soni alikuwa na vijana wengi sana, tena ni wachapakazi. Kwa nini aje amuongeze huyu mtu? Hapo kuna kitu.
Mangaka, hapa kuna jambo alipo sawa kuhusu hili swala la Raji kuomba hela kwa Mshua. Yaani haiwezekani aongee na Mshua peke yake bila kutushirikisha sisi. Huo unaona limekaaje?
Hata mimi nishaanza kuwa na wasiwasi. Maana ile siku ya kwanza anakuja Sheila, Raji alisema anamtambua. Na nilimuuliza unamtambua kivipi? Majibu anayonipa haeleweki tu. Nahisi kuna kitu kinaendelea. Kuna mchezo mchafu Raji anaofanya. Tusipotumia akili tutaangukia pua. Tuwe makini sana.
Umesikia? Mimi na mpango hapa. Raji lazima tumchome kwa Mshua. Maana tusipokuwa makini tunajiona kabisa hapa tunaenda kuteketea.
Usiwe na haraka. Lazima tufanye uchunguzi. Kama ni yeye kweli tutamjua tu kama ni mbaya au la sivyo.
Unamwona huyu Kiumbani? Bosi kamwamini kabisa na hii kazi kampa yeye asimamie. Na mimi naona kabisa naenda kupoteza cheo changu kwa bosi. Kwa hiyo mimi sipo tayari kwa hili. Hakuna muda kulemba, lazima tumchome Raji ili Raji aonekane mbaya zaidi.
Nilikuwa napenda kuongea. Kwa sasa hivi inatakiwa tuwe makini. Tena sio makini tu. Tuwe makini kwa kila mmoja. Yaani namaanisha kila mmoja amchunguze mwenzie. Naongea hivyo kwa sababu nahisi kuna usaliti unaendelea kati yetu. Nilikuwa napenda kuwaambia na natoa tamko. Mtu yoyote atakayebainika ni msaliti kwenye kundi letu, adhabu nitakayempa ni ya hatari. Yaani nitamuua ukucha baada ya ukucha. Yaani sio nitamchinjia huku, nitamchinjia huku. Yaani kwenye jambo hili sitoweza kucheka na kima. Sijui mnanielewa?
Hilo unalosema ni kweli kabisa. Maana nakumbuka hata kipindi kile mimi nimetekwa au Mr. Alex alivyotoroshwa, inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kuwa msaliti hatoki mbali. Tuko naye hapa hapa, kwa sababu kile sio kitu rahisi. Wanasema kikulacho kipo kungoni mwako. Hivyo basi akaya akijua hicho anachokifanya ni sawa sawa anajichumia janga, na siku zote inajulikana kuwa mchumia janga hula na ndugu zake. Akija kugundulika kitamtokea cha mtema kuni.
Sahihi kabisa kiongozi. Ile ipo sawa. Na hili jambo inabidi lifanyiwe kwa haraka sana. Maana hatuwezi kuishi na snitch humo ndani. Au nyinyi mnasemaje?
Kwa upande wangu mimi sina shaka kuhusu hili jambo. Fanya kazi kaka. Ila kuhusu hili swala la masnichi, Lazima wajulikane tu. Kama yupo miongoni mwetu, lazima awajibike kwa hili. Haiwezekani tuonekane wote wazembe na wasaliti. Kumbe kuna mtu msaliti ambaye anajificha kwenye hili kundi. Lazima awajibike.
Nimependa sana mnaongea kwa confidence, lakini siku mtu akija kukamatika ndio mtakuja kujua haya maneno mnayoongea yanamaanisha hayamaanishi. Afu na kitu kingine nikijazilizia hapo, Mr. Soni hajanileta hapa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ameona udhaifu wenu uliopo na ndio maana amenileta mimi jembe la kazi. Alafu kitu kingine, mfikishieni taarifa hiyo kidulumundu wenu huko, huyo Sheila. Siku nikikutana naye nyama kwa nyama, uso kwa uso, atakuja kujua upande wangu wa pili. Hapa amekuja simba ananguruma. Yaani nimepewa kazi, nimekuja kufanya kazi. Siwezi kuacha kazi kabla sijamaliza kazi. Sijui mnanielewa vizuri?
Sheila, kwa sasa inakupasa uwe makini sana, maana Mr. Soni ashafahamu kila kitu na ashajua kabisa wewe ndio umechukua pesa. Inatubidi tuwe makini mno tunakoendelea. Sidhani.
Raji, siogopi chochote wala simhofii yoyote. Na vipi kuhusu huyo bwege Kiumbani? Hivi unahisi ananiweza? Anataka vita na mimi? Yaani huu moto alouwasha na ajiandae kuuzima.
Kiukweli Kiumbani anaonekana anajiamini sana, ila inatupasa sisi wenyewe tujiulize ni kwa nini Mr. Soni anatumia nguvu nyingi sana kumpata dada yake pamoja na yule mpwa wake, kwa nini?
Kuna kitu umenikumbusha na kuna kitu natakiwa nikifanye. Lakini pia na wewe kuwa makini sana, maana wakija kukushtukia huu mchezo ambao unaocheza na mimi itakugharimu sana. Tafadhali liweke akilini.
Basi fresh, mimi nimekuelewa. Tutasomana hata muda mwingine.
Poa, haina noma.
Fresh.
Dogo wangu, naona bado giza nene limetanda moyoni mwangu. Sijui nitampata mwanangu. Yaani unajua usiku sipati usingizi kabisa. Alafu nikifikiria naona kabisa Mr. Alex hajui kabisa kuhusiana na swala zima la kutekwa mwanangu.
Jeni, hata mimi hilo nimeliona. Maana angekuwa ni yeye angesema. Yaani angeficha vitu vyote, lakini kwa hili angenishirikisha. Lakini dadangu, hata mimi kuna kitu jua najiuliza, alafu majibu siyapati. Hivi hata kama ni kweli yeye ndo amemteka Katrina, ana sababu gani za kumteka Katrina? Ana ugomvi na wewe? Ana ugomvi na Katrina? Mimi naona kama hilo halijakaa sawa dadangu.
Yaani sasa inabidi ninyanyuke mwenyewe nifuatilie hili jambo. La sivyo naona kabisa nitaambulia majonzi matupu. Maana nishasahau kabisa maisha ya nyuma.
Dajeni, usiseme uende peke yako. Sema twende sote, kwa sababu la kwako la kwangu, la kwangu la kwako.
Mama, mamkubwa.
Wewe vipi mwenzetu?
Mbona leo una furaha kupitiliza binti yangu? Au mwenzetu kaokota pochi la mzungu?
Mama mkubwa. Jamani, ya Mungu mengi. Hamwezi amini. Nimemwona Katrina.
Wewe Katrina,
Unasemaje?
Mbona sasa nimepata pesa lakini zinanitesa, zinanitwanga na kunipepeta. Hizi pesa zinanitesa. Sisters Blood. Hii ni damu ya dada, damu ya dada. Sisters Blood.